Kimoja, Simba kuingia makundi ni kawaida yake, sawa? Kuingia hatua hizi ni kawaida yake.
Si kawaida yetu.
Tunachokisema sisi, tumeingia makundi, hatufanyi sherehe. Tumeingia makundi, hatufanyi sherehe.
Lakini kwa hali hii sherehe unafanyaje?
Simba imecheza kikubwa, umeona? Umeona sabu za mwalimu Umeona kocha wa timu kubwa anafanya sabu, anaenda anapata matokeo.
Kikubwa.
Huyo wewe ulitaka nini?
Kuna muda mlinuna.
Tulinuna wapi? Tumenuna wapi? Kipindi cha pili wao ndio wamenuna. Wao ndio wamenuna, sababu zilizofanyika wao ndio wamenuna. Sisi tumeingia. Kwani wao tulichotaka sisi tutaka nini? Tutaka tufuzu.
Wakati wanaongoza ni kama mlinuna hivi.
Hatukununa. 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 Tulijua tutafuzu. Tulijua tutafuzu.
Mlikuwa mnaomba Mungu lirudi.
Tuombe Mungu ndio kauli gani hizo? Nyie waandishi wa habari wenyewe mko upande wa pili. Maana kama sikuelewi kama na upande wa pili sawa. Nyie ndio mmenuna. Nyie ndio mmenuna.
Kwa tabu. Lengo lilikuwa ni kwamba timu ichukue ushindi, iqualify hatua ya makundi. Tumequalify hatujaqualify? Tumequalify. Kama tumequalify ulikuwa unataka nini hapa? Hapa ilikuwa neno ngao, watu waingie makundi, mambo mengine yaendelee. Habari ya kusema bilioni, wana Simba bilioni tumeizoea. Siku nyingi bilioni tunaipiga wao wenyewe, hata wengine wale upande wa pili wale wanaiga bilioni kutoka kwa Simba. Akuja huyu Robertinho amekwambia hivi Samba, wanaanza kusema wao. Sasa subiria Super League utaiona kwenye makundi utaona. Hiyo ndio Simba. Simba ipo siku nyingi na inaendelea kuupiga.
Simba ya Ayubu.
Simba ya sio ya aibu, Simba yani ndio kioo.
Simba ya Ayubu.
Ayubu bonge la golikipa, golikipa la kafu. Wewe uliwahi kuona Mwarabu kadaka wapi Tanzania? Mwarabu wa kwanza kutoka Uarabuni. Unajua Morocco? Morocco sio Afrika hiyo. Ile ni Hispania. Ndio maana Mwarabu katoka kule kuja kucheza.
Mwarabu wa kwanza kucheza Simba kila ikipigwa imo.
Angekuwa hapo imo tungefuzu. Tungefuzu. Mwarabu wa kwanza kucheza na kuifanya Simba ifuzu kwenda hatua ya makundi klabu bingwa.
Lakini kila ikipigwa imo.
Yaani kufungwa ni mojawapo ya mchezo, unaendelea kujifunza kutokana na pale ulipokosea. Tumefuzu, lengo lilikuwa ni kufuzu, tumefuzu.
Sasa
Kwa mchezo ni hiyo ndio Simba blaza. Kuna watu wanaumia mafanikio ya Simba. Simba itaendelea kuwa kioo cha nchi hii na Afrika Mashariki na Kati.